Naam, huku shule zikifungwa juma hili kufuatia kutamatika kwa shughuli za masomo za muhula huu wa tatu ambao pia ni wa mwisho mwaka huu wa 2023, wazazi wametakiwa kuwahusisha watoto manyumbani katika shughuli mbalimbali. Hii ili basi, kulingana na kamishna wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri, anasema litasaidia pakubwa katika kuzuia visa vya uhalifu na utovu wa nidhamu miongoni mwa watoto kipindi hiki cha likizo ndefu ya Desemba. Shule za sekondari, msingi na za chekechea zimefungwa juma hili ili kuwapa fursa nzuri watahiniwa wa gredi ya 6 kufanya mtihani wao wa KPSEA, wa darasa la 8 kufanya mtihani wa KCPE, huku wa kidato cha 4 wakifanya mtihani wao wa kitaifa wa KCSE kuanzia Jumatatu ya Oktoba 30.
Huku wanafunzi wakianza likizo ya miezi miwili ya Novemba na Disemba mwaka huu, wakati ambapo watahiniwa wa gredi ya 6, darasa la 8 na kidato cha 4 wakianza mtihani wao wa KPSEA, KCPE na KCSE mtawalia Oktoba tarehe 30, wazazi wamehimizwa kuwalinda wao dhidi ya vitendo viovu. Kulingana na kamishna wa kaunti ya Laikipia Joseph Kanyiri, wazazi wanapaswa kuhakikisha watoto wao hawajihusishi na utumizi wa dawa za kulevya na vitendo vingine vya uhalifu.
Ili wakajua watoto wao wanajihusisha na mambo muhimu kwa familia, kwa maisha yao, ili wasije wakapotea kujihusisha na mambo na mihadarati au uraibu wa aina yoyote. Pia siku hizi kuna makundi ya wahalifu, makundi ya magaidi na magengi, ili hawa watoto wasije wakajiingiza kwa makundi kama haya, manake likizo itakuwa kubwa. Ni vizuri wazazi wawape kazi na wahusishe katika yale majukumu ya nyumbani.
Kulingana naye, wazazi wana jukumu kubwa katika kuimarisha maisha ya watoto wao kwa manufaa ya siku zijazo.
Pengine ujauzito kuna hatari. Pia wale wa darasa la 8 wakaingia katika mitihani ambayo itatatiza kujiunga na kidato cha kwanza. Hivyo basi wazazi wachukue hilo jukumu. Walimu wamefanya jukumu yao, kanisa imefanya jukumu yake na serikali. Lililobaki wakati wa likizo ni wazazi kuwaelekeza watoto wao ipaswavyo ili wakawa viongozi wa kusaidia nchi yetu siku za usoni.
Kamishna huo wa kaunti wakati huo huo aliwatakia watahiniwa mitihani ya kitaifa yanayotarajiwa kuanza Jumatatu wiki ijayo matokeo bora. Jumla ya wanafunzi milioni 1.4 wanatarajiwa kufanya mtihani wa KCPE, angalau milioni 1 KCSE na KPSEA milioni 1.2, idadi nzima ya watahiniwa mwaka huu ikiwa ni zaidi ya milioni 3.5.
Shule zaelekea kufanya mtihani na hivyo basi wale wanafunzi ambao hawatakuwa wakitahiniwa wanaenda nyumbani. Mwanzo ni kuwatakia wale wanafanya mtihani mwaka huu kote katika kaunti yetu matokeo mazuri kwenye mtihani wa mwaka huu, wale wa kidato cha 4, wale wa darasa la 8 na pia darasa la 6 wale wanafanya KPSEA. Lakini pia kwa wazazi ni kwamba shule zitafungwa, itakuwa ni bora wazazi kujua mahali waliko wanafunzi wao.
Nikiripotia Dira ya Hope TV, jina langu ni Gloria Musimbi.
Christ. May you receive that grace.